Sisi muda huu karibu kwenye Live Entertainment. Jina langu ni Kenneth Moses. Good Luck Paul pamoja na Hilda Foya wamemaliza yao kwa nafasi yao, acha na mimi nifanyie kwangu kwenye Live Entertainment muda huu leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo nilikuwa nikikupa mawili matatu kuhusiana na habari za michezo na burudani, nikwambia kwamba muda mchache ujao tutakuwa na Mama Kimbo, lakini pia tutakuwa na Kimbembe. Kuna vitu vingi sana nataka kufahamu kutoka kwa Mama Kimbo pamoja na Kimbembe, kwa sababu ile saluni bana, mimi mwenyewe nina rasta na vinywele vifupi, nataka nifunge funge, so nitakuja pale kutembea.
Wala usijali, karibu sana.
Au sio?
Yeah.
Haya bana, Mama Kimbo ni jina la kazi, lakini jina lake halisi anaitwa Sheha Mataka, lakini pia Kimbembe. Kimbembe bana naye ana jina lake. Kimbembe mimi namuitaga mzee wa kung'ata, yani anang'ata huko, anang'ata huko. Inakuwaje mzee?
Safi vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh.
Poa poa. Umeona Kimbembe? Kimbembe hapa amekaza. Sauti bana, kumbe nzito ipo. Dai, bana, karibu sana kwenye Live Entertainment.
Asante sana.
Shukrani sana. Moja kati ya vitu ambavyo pengine naamini hata shabiki anatamani kuvifahamu. Tuanze na Mama Kimbo kwanza kwa upande wako.
Sawa.
Mama Kimbo, ule Uswahili unaoishi ulikuwa ugumu kiasi gani kucheza au ilikuwa kawaida sana kwako?
Ya, unajua mimi ni msanii. Kwa hiyo msanii siku zote anapewa karakta yote anatakiwa acheze tu. Kwa hiyo bi karakta yote ukinipa, yani najiamini nacheza. Ndio maana Uswahili nimeupita vizuri, yani kama naishi Uswahilini vile. Wakati wala sikuzaliwa Uswahilini. Mimi nimezaliwa Raskazoni Tanga kwenye bahari kabisa, kwetu ni beach.
Haya bana, kabla hatujaendelea tutazame kwanza kakionjo kadogo kadogo ka kile ambacho wanakifanya ambacho huwa kinakuwa kwenye channel zetu za movie au filamu, kwa maana channel ya sinema zetu. Kama wewe ni mdau mkubwa wa sinema zetu, basi bila shaka umewahi kukutana na hichi kitu. Tukitazama kidogo, baada ya hapo tutakuja kuendelea na mahojiano nao.
Saluni ya Mama Kimbo.
Mganga shikamo, fundi wangu shikamo, kazi umeifanya. Hey.
Kumbe hapa naongea na mgonjwa eh? Yaani wewe mgonjwa kumbe wakili uelewi kitu zipe zipe.
Nataka watu wakiniangalia machozi ya watoto. Maana watashangaa, he, ndio yeye.
Hivi wewe sheria unaijua ya mchezo? Katikati ni mtoe wakati anaendelea kutoa pesa zake, mimi namtoaje sasa?
Familia imechanganyikiwa na kwambia anapita kushoto, magharibi, mashariki, mama yake ajiwezi.
Lakini wewe Makimbo umefanya kwa sababu bila wewe kutofanya
Haya bana, hayo ndio mambo huwa yanatokea huko kwenye channel ya sinema zetu. Mama Kimbo, kuna kitu ulikuwa unatujibu hapa Uswahili.
Sawa.
Haukuwa mgumu wote kwa sababu wewe ni msanii, sio?
Ya, kwa upande wangu mimi haikuwa ngumu sana, isipokuwa kuna changamoto ambazo nimekutana nazo. Lakini kwa upande wangu haikuwa ngumu. Nilifanyia kazi script, nikaisoma, nikaifanyia mazoezi, basi nikapita nayo. Jua kwamba Uswahilini mimi sikuzaliwa wala sikuishi Uswahilini.
Au sio?
Yeah.
Kimbembe.
Yes.
Kimbembe bwana, Kimbembe kwanza mimi nilivyokutana naye nikamwita Kimbembe ili nijue je, kile ambacho nakiona kwa Mama Kimbo kipo. Bana Kimbembe nilimwambia Kimbembe nikakuta oya, nikashtuka. Kimbembe, role ambayo umeicheza kwenye saluni ya Mama Kimbo, kwa mtu akiitazama anasema da bana, kwa mwanaume mbona hii role ngumu sana. How hard was it? Kulikuwa kuna ugumu wote wewe kucheza role ile wakati unapewa pengine na director?
Yeah, kwa mara ya kwanza napewa script ilikuwa ngumu. Kwa sababu nimeshawahi kufanya kazi lakini sikuwahi kupitia katika kazi kama hii. Kwa hiyo nilipopewa kwa mara ya kwanza script nilishtuka. Nikamwambia producer, da, mbona kama script inataka kunishinda. Akaniambia akajaribu naye kuni convince.
Kwamba fine.
Akaniambia siku zote Character ngumu ndo waga nampeleka mtu viral. Katika sanaa ukiangalia ulimwenguni kwa ujumla, hata katika tasnia yetu ya Bongo, ukiangalia watu wengi ambao wamecheza character ngumu, basi waga mara nyingi ndo zinawapeleka mbali. Kwa akajaribu kunishawishi na mimi nikaangalia, kwa kuwa mimi ni msanii, basi sio mbaya, acha niivae character afu nitembee nayo.
Au sio?
Nikajaribu kufanya research, nikaivaa character, nikasema basi fresh nitaishi. Nikaishi na kuiperform.
Haya bana, Kimbembe, umezungumza hapo kwamba moja kati ya vitu ambavyo pengine kwa nafasi yako vilikuwa vinakupa ugumu ni hiyo role, lakini kwa sababu umesema hapo kwamba role ngumu huwa zinatoa watu ukafanya. Tumelimaliza hilo la awali, lakini sasa wakati wa implementation sasa yenyewe sasa kuvaa ule uhusika, changamoto ilikuwaje mzee, au ilikuwa rahisi unapita tu?
No, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ilikuwa inaniwia ngumu. Sometimes hata nilikuwa natoka, lakini director alikuwa ananirudisha, ananiambia no, namtaka Kimbembe, simtaki Saidi Zuberi. Nikamwambia okay fine. Basi nikiwa nataka kuingia kwenye Saidi ananiambia no, namtaka Saidi, namtaka Kimbembe, simtaki Saidi Zuberi. Basi sawa. Sometimes hadi nilikuwa naambia director bwana mimi hivi mbona kama vile imekaa vibaya, anambia no, utacheza. Yaani lazima ucheze upite huko. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mazingira magumu, lakini namshukuru Mungu nikaa najitahidi hivyo hivyo kupita nayo.
Makimbo, kolabo yenu na Kimbembe kwenye hii tamthilia kubwa sana, yani zifu mtu labda na mama yake au ambao wamekaa muda mrefu sana.
Yeah.
Ilichukua muda gani nyinyi kukaa mpaka kuzoeana, au mlishawahi kufanya kazi huko nyuma before?
Hapana, mimi na Kimbembe tuje kufanya kazi, isipokuwa Kimbembe mimi ananijua. Mimi kuna kazi ambayo niliproduce ilikuwa inaitwa Geto la Uswazi. Sasa kampuni alikuwa anafanya kazi yeye ndio ambao waliisambaza ile kazi. Kwa hiyo Kimbembe alikuwa mimi ni fani wake. Yaani alikuwa ananipenda sana. Toka siku anakagua ile kazi yangu ili waipitishe, alinikubali vibaya sana. Sasa siku anapelekewa script na producer, akaambiwa anacheza yule mama wa Geto la Uswazi. Ah, Kimbembe alifurahi sana. Ikabidi amwambie producer nipeleke nyumbani kwake huyu mama. Ikabidi amlete. Alivyomleta kwangu akanielezea story yote jinsi ilivyokuwa, ananipenda na nini. Basi toka siku hiyo na mimi nikampenda mwanangu, tunawasiliana muda mwingi sana. Yaani usiku hatulali bila mimi na Kimbembe kuongea.
Au sio?
Asubuhi hajaamka mpaka anipigie mimi simu.
Kwa sasa hivi ile kolabo ile iko hivi, mambo ni hivi.
Iko moto, iko moto. Yaani ni mwanangu ambaye nimeshibana naye vizuri sana.
Bwana Mama Kimbo, baada ya kufanya hiyo kazi sasa hivi mimi bila shaka nimepita hata kwenye social media zenu, comments za watu ni about Mama Kimbo, about Mama Kimbo.
Sawa. Yeah. Yeah.
Umezungumzia hapo kazi ambayo kuifanya mara kwanza, geto la nini?
Ndio. Geto la Uswazi.
Geto la Uswazi, ya ni wewe mwenyewe.
Ya ambayo nimeproduce mimi mwenyewe.
Nikijaribu kupita kwenye comments zenu sana, wengi wanawazungumzia nyinyi kuwahusianisha na saluni ya Mama Kimbo. Alafu ni muda mchache sana tangu mmeanza.
Kabisa.
Nyinyi mnalichukuliaje hilo na pengine imefanikiwa kiasi gani kwenu?
Ah, kwa kweli mimi na feel proud. Yaani nimefurahi sana. Ya, alafu ninaposhukuru kwamba producer alituchagua mimi na Kimbembe ndio tuwe marol, yani mameni wa ile kazi.
Ile kazi.
Halafu kitu ambacho amekipokea ndio kile kile ambacho amekihitaji. Kwa hiyo yani nimefurahi sana. Yani alhamdulillah.
Sasa Kimbembe bana, umecheza mle kama mtu fulani, yani mbea mbea, yani unang'ata huko unang'ata huko unang'ata huko. Kwenye maisha yako halisi, wewe una uwezo wa kutunza siri au kubeba jambo?
Ya, ndio maana tukasema hii ni sanaa. Kwa maisha yangu halisi mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na marafiki ambao yani sijui nisemeje. Marafiki zangu mimi sio Waswahili tuseme, umeona? Kwa hiyo nina marafiki ambao tunaelewana sana katika engo zetu, umeona? Kwa hiyo sio mtu wa kusema labda kuchukua maneno sijui ya Kiswahili Swahili, ila kwa sababu ni kazi utabidi tu upite mule katika ile kazi.
Na hata sauti pia imebadilika. Kuna sauti ya Saidi alafu kuna sauti ya Kimbembe.
Kuna sauti ya Kimbembe ya kazi, afu kuna sauti ya Saidi Zuberi.
Yeah. Yeah.
Mimi nilipokutana hapo nikakutest Kimbembe vipi? Nikajua tuongee ile. Yaani Mama Kimbo kwa wewe vipi?
Huyu mwanamume bwana, ile ni kazi.
Haya bana, Kimbembe bana, mashabiki zake wengi wengi sana, hata ukipita kwenye social media platforms za kwake, nimejaribu kupita comments nyingi ni kuhusiana na kile anachokicheza na uhalisia. So haijawahi kuletea shida kwa namna yoyote kwenye maisha halisi haya, au mtu kuuliza kwamba Kimbembe vipi bana, mimi kama nina doubt hivi.
Kwa kweli kiukweli wa Mungu haijawahi kuniletea shida mpaka sasa hivi. Isipokuwa tu DM yangu wadada wengi
Inajaa sana sasa hivi watoto wakali nini. Bana, saluni ya Mama Kimbo.
DM wengi wananisifia, wanapenda ninachokifanya, wadada wanataka ukaribu na mimi, hata wa story urafiki.
Pambe.
Hata urafiki muhimu.
Sana.
Sasa unakuta zipo nyingi, huwezi kuwajibu wote, huwezi kunani kusema wote uwe rafiki zako. Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini kuna baadhi unakuwa marafiki, basi mawasiliana tu kwenye simu.
Lakini
Na hata kwenye comment zangu pia najitahidi sana mara nyingi kuwajibu.
Mashabiki wangu, kwa sababu nashukuru pia wamenipokea kwa muda mchache, lakini wamenipokea pakubwa mno. Kwa hiyo najitahidi na mimi kuishi nao katika ukubwa huo.
Sio. Sasa mtu anaweza kusema labda Saidi tunayemuona hapa labda sio yule bwana. Afu uzuri wake mpo na Mama Kimbo hapa, moja kati ya kapo ambayo inafanya poa sana kunako saluni ya Mama Kimbo. Pengine mtukumbushe kwa kitu kokote kale ambako kamwahi kutokea zifu mnaigiza hivi.
Kati yetu.
Hey, zile clip zenu za mwanzo huko na I mean episodes zenu za mwanzo, kama kuna kitu mshawahi kufanya kikawafurahisha mkifanya hapa, hata majibizano tu kidogo, yani tumuone yule Kimbembe, tumuone Mama Kimbo yule.
Yaani tucheze kasini.
Yes, kasini kadogo.
Hivi wewe Kimbembe, wewe si nimekutuma kanunulie rasta wewe, mpaka dakika hiyo unarudi. Muangalie vile. Muangalie ule uso wake mdogo kama nukta. Hebu nipishe huko. Fanya haraka. Ala, wewe una wazimu nini?
Makimbo waga una hata shukrani. Yaani laiti ungejua mimi nimezunguka kote, ukanitandika kote kwa mimi nilikuwa nahangaika kutafuta rasta. Yaani mimi siku nyingine wewe unaendaga basi hata wewe mwenyewe.
Kwenda huko. Ala. Ehe, hebu niambie, ulikuwa unaongea nini pale? Sababu nakujua Kimbembe wangu na kuaminia jembe langu. Niambie.
Sasa hicho ndo ambacho umesahau.
Ehe, nieleze.
Umesikia habari?
Ehe, habari gani?
Ndugu yako mzee Boti.
Ehe, kafanyaje?
Si ana mtoto wake yule wa kwanza Lama.
Kafanyaje?
Nasikia umempiga risasi la utosi limetokea mdomoni, midamu mwanya mwanya.
Kweli? Halo! Chezea buza wewe.
Haya bana. Nipo na Mama Kimbo hapa. Mimi mwenyewe nimekiona ambacho tunakiona, lakini nimejikuta na furahi. Lakini niseme muda nao unakimbia sana. Mama Kimbo, neno la mwisho kwa mashabiki zenu, lakini pia pamoja na Kimbembe tukiwa tunamaliza.
Yeah. Mimi ninachopenda kuambia washabiki wangu wakae saa 1:30 kila siku Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, waangalie saluni ya Mama Kimbo. Yaani ndio kwanza inaanza saluni ya Mama Kimbo. Kuna vituko.
Vingi sana. Saidi.
Ya, mimi kwa upande wangu nipende kuambia mashabiki wazidi kwanza tunashukuru mashabiki wametupokea vizuri na wazidi kutufuatilia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Jumapili.
Pia wasiache kutufollow katika akaunti zetu za Instagram, natumia Kimbembe TZ.
Hey, Mama Kimbo _OG.
Haya bana, ni
Mama Kimbo _OG.
Haya bana, ni Kimbembe pamoja na Mama Kimbo nikiwa nao leo hapa kwenye Live Entertainment. Niseme mpaka hapo niweke nukta. Good luck pamoja na Hilda watakuja kumalizia safari ambayo tumeanza tangu 12 kamili za asubuhi. Asante na kwaheri. Jina langu ni Kenedy Moses.